Kadri uchaguzi unavyokaribia ndivyo visa vya vurugu na uchochezi vimekuwa vikiongezeka.
We all know that might does not make right. Hence, ballot should not also mean bullet in election cycles.
Sasa tume ya maridhiano na mshikamano wa taifa inahofia taswira hiyo huenda ikadumu hata baada ya kura za Agosti 9.
Obviously, any matter that has the potential of creating, inciting potential violence, etc., we take them very seriously.
Kulingana na NCIC, msajili wa vyama nchini Anne Nderitu, wizara ya usalama na wadau wengine, baadhi ya wanasiasa bado wanaeneza chuki katika maeneo yao kushindana na wapinzani wao.
Hate speech and ethnic contempt with politicians inflaming ethnic passions through public statement and social media posts has been on the rise.
Baadhi ya kaunti ambazo kumeshuhudiwa vurugu ni Nairobi, Kisii, Marsabit, Garissa na Nakuru. Mwenyekiti wa NCIC Samuel Kobia na msajili wa vyama Anne Nderitu wamependekeza wagombea wa urais wasijihusishe na maneno yanayoweza kuchochea wafuasi wao.
We have thus established the following. 1. Heightened localized political tension between political party supporters in Kisumu, Nairobi.
Individuals running accounts that participate in campaigns aimed at discrediting institutions such as the IEBC, using disinformation and propaganda to be identified and prosecuted.
Pia wamependekeza vyama vya siasa vitupilie mbali mipango ya kugawa maeneo kulingana na umaarufu wa wagombea na vyama.
The pre-poll zoning of regions within the country should be discouraged to avoid polarization of supporters ahead of campaign rallies.
Mitandao ya kijamii imeshutumiwa vikali kwa kuwa vyanzo vya uchochezi wa kisiasa. Mtandao wa Twitter unaongoza katika uenezaji chuki ukifuatiwa na Facebook na TikTok. Washikadau mbalimbali walio na jukumu la kuhakikisha utulivu wa kisiasa hasa katika msimu huu wa uchaguzi wameonya wanasiasa dhidi ya kueneza maneno ya chuki ili kuwapa nafasi wa Kenya kushiriki kura ya amani. Giverson Maina, K24, Nairobi.